Wawakilishi wadi kaunti Isiolo wamejitokeza na kumpongeza Rais William Ruto kumteua Profesa Kithure Kindiki kurudi katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa. Wawakilishi wadi hao wameongozwa na David Lemantile ambaye ni spika katika bunge la kaunti ya Isiolo na mwakilishi wadi mwenza kutoka Ngaremara Peter Losu. Kutokana na hilo, wawakilishi wadi hao wa kaunti Isiolo wamemtaka Waziri Kindiki kuendeleza juhudi alizokuwa nazo ili kuimarisha usalama.
Kindiki mahali alikuwa ni kitu ambaye amefikiria mzuri sana because ni mtu aliyefanya kazi kwa kila jamii bila kupagua, bila kutumia ukabila na bila wakati mwingine kutumia nguvu kuwahimiza wale ambaye hawajafanya makosa. Kulingana na mahali ambaye sisi tuko ni mahali ambaye tunajua ni mahali mbaya kwa cattle rustling, lakini kile alifanya alienda specific kwa njia ya kutafuta wizi, na nafikiri ile operation ambayo ilikuwa imefanyika bande yetu ilikuwa ambayo tumeona ni operation ya kujali wale ambaye innocent people, wale ambaye wameiba ndio ambaye wanaumia, na tunashukuru sana kwa ile kazi amefanya. Na pia sisi pia tunamwambia waziri, tunashukuru kazi urudi, usiangalie ile kitu ile happen nyuma. Sasa tupige mguu kufanya ile kazi ambayo ulikuwa unataka kufanyia Wakenya wote. Nafikiri tangu aingie hiyo nafasi, kila mahali ambaye mahali ya wafugaji ilifeel kwamba kuna serikali na serikali ilifanya kazi ya maana, na sisi kama jamii ambayo tunaishi bandi ya Isiolo tunashukuru kwa ile kazi amefanya, na bado tunaambia aendelee kufanya mzuri. Ile kitu naambia tu rais, tafadhali, hii kazi ni ngumu, especially mambo ya Gen Z ni kazi ngumu, lakini lazima kama kiongozi lazima uangalie ile kitu ambayo itasaidia wananchi. Na nafikiri ile kitu ambayo tuko saa hii, tunashukuru pia hii vijana wa Gen Z nafikiri wamerudi nyuma kulingana na wamekupatia nafasi ufanye kazi. Sasa wacha tufanye kazi ile ambayo tumekuwa elected kufanya, na sisi tushirikiane wote kama serikali. So sisi kwa mambo ya Kindiki, tangu maybe awe waziri wa interior, alichukua nafasi yake mingi kuhakikisha kwamba jamii ambayo ya Lower Mountain wameshikana. Sisi tangu tuingia watu wa Isiolo tulikuwa tunafikiria tuko Northeastern, lakini sasa ndio tumekuja kugundua kwamba tuko kwa Mount Kenya. Hata kama tuko chini ya Mount Kenya, we are called the Lower Mount Kenya. Na sisi tumeamua, tulisema tutashikana pamoja na yeye, tufanye kazi pamoja bila kupagua mtu wowote ambaye tunaishi naye hapo Isiolo.
Waziri Kindiki is a performer. Kulingana na kazi yake ameleta mabadiliko mingi sana katika wizara wa Interior Security. Ya kwanza amehakikisha polisi wetu wanapata magari. Kila kambi ya askari unakuta kuna gari ambapo kitu ikitokea wanaweza fikia haraka na kuokoa maisha ya raia. Ya pili, amekuwa ni mtu ambaye anakuja kwa ground. Yeye sio mtu wa kukaa kwa ofisi, anatembea na kujua shida ya wananchi. Kama Isiolo amekuja, Isiolo I think amekuja mara mingi sana. Amekuja karibu zaidi ya mara 10 kutembelea kujua hali ya Isiolo. Na ameengage sana viongozi na ameengage mpaka raia na kusikiza na kujua shida ni nini. Sisi tunampongeza Kindiki kwa sababu hiyo nafasi amerudi. Tunajua ameperform kwa mambo ya security sana. Ukiangalia upande wa Rift Valley, sehemu za Turkana na Pokot wizi imepungua, hata ile mauaji ilikuwa huko imepungua. Hapa kwetu kulikuwa na mauaji zaidi, hivi leo imepungua. Najua bado kidogo na najua atarekebisha. Kwa hivyo yule advice ali advise rais alifanya mzuri. Ile kitu nataka rais aendelee kufanya ni kuhakikisha ana deal na corrupt, kwa sababu kuna corrupt element wale ambayo wako, kama kuna corrupt wale watu ambayo waliiba pesa ya nchi wafuatiliwe waweze kurejesha hiyo mali.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Peter Losu, MCA wa Ngaremara. Nachukua fursa hii kushukuru sana His Excellency the President William Samoei Ruto kwa sababu ya kuweza tena kuteua ndugu yetu Waziri Kithure, Professor Waziri Kindiki kwa ile nafasi ambaye alikuwa naye hapo awali ya waziri wa usalama wa ndani. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, kati ya wale mawaziri ulikuwa nao katika wizara mbalimbali katika nchi ya Kenya, Hakuna waziri mwingine aliweza kufanya kazi yake ipasavyo kama Waziri Kindiki. Kwa hivyo kwa niaba ya wale viongozi ambao tulikuwa nao wakati ile tulikuwa tunashughulika mambo ya amani, sisi wakati Kindiki, wakati ulivunja kabineti yako, sisi tulikuwa tunalia Kindiki sana kwa sababu kuna kazi mingi ya usalama ambaye Mheshimiwa Kindiki aliweza kutekeleza katika nchi ambaye haijawahi tekelezwa na waziri wowote yule ambaye ameweza kuwa katika hiyo nyadhifa hapo awali. Tunaona kwamba Kindiki alifanya kazi mzuri kwa ile muda kidogo amefanya ya mwaka moja, ameweza kufanya kazi ya maana sana katika Kenya, haswa katika mambo ya usalama. Kwa hivyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kuweza kumteua tena Waziri Kindiki katika hiyo nafasi, na sisi tuliona ya kwamba hatutaficha upendo ile tulikuwa naye na pia furaha yetu kwa sababu ya kuweza kumteua tena Kindiki kwa hiyo nafasi. Na tunasema ya kwamba Kindiki anatosha hiyo kazi, na tunajua ya kwamba hata kama kidogo kulikuwa na marekebisho pengine ulifanya katika baraza lako la mawaziri, umefanya mzuri sana kurudisha Kindiki ndiye aweze kuendeleza ile kazi alikuwa naye ya kuweza kuhakikisha kwamba Kenya iko na amani. Na pia katika Lower Mount Kenya tunajua kwamba Waziri Kindiki ameweza kuunganisha watu, ameweza kuunganisha watu wote ambao wanaishi katika area hii bila kubagua mtu yote katika minajili ya ukabila.